Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Pilipili Television Online. Karibu katika uchambuzi wa magazeti. Jina langu ni Salum Kim Milongo. Unaweza kuona sura ngeni kidogo katika, unaweza kuona sura ngeni kidogo, sura mpya kwako, au ndio leo mara ya kwanza kuona. Yaani kwamba katika siku za masikukuu ama siku za juma ama siku za shughuli maalum ya kiserikali huwa tunakuwa tuna utaratibu tofauti ambao mwasilishaji ama mchambuzi wa magazeti anaweza kawa yoyote mtu mwingine tofauti na MC Pilipili in King wa Comedy Tanzania. Karibu. Naam, nina magazeti takriban kama sita hivi: Nipashe, Mtanzania, Upendo na Tanzania Daima, Mzalendo na The Guardian. Pia nina gazeti Dimba. Nikianza na Nipashe na kwenda chap chap kidogo kwa sababu ni asubuhi na najua kwamba una shughuli zako unataka kufanya siku leo ya mapumziko, kwa nakwenda chap chap kidogo nakupa dondoo na nini ili ukajipatie na kala yako. Kama hivi nimeshika hapa Nipashe. Story kubwa katika Nipashe leo kwamba waziri amtaka Kitwanga kutimka CCM. Na unaweza ukawa na kutweet ka kitu kidogo kichwani kwamba Kitwanga, tulishawahi kuona majuma mawili yaliyopita, juma moja niseme, Kitwanga aitwanga serikali. Leo huku tena waziri amtaka Kitwanga kutimka CCM. Unaweza ukajipatia na kala yako ya Nipashe ukajionea ukaisoma kwa undani zaidi. Pia kuna stori kubwa ambayo inasema Lowassa ajitosa jumla sakata la. Na pia kuna stori kubwa ambayo inasema Lowassa ajitosa jumla sakata la vyeti feki. Hiyo ukurasa namba 3 utaweza kujionea hiyo. Na gazeti la Mtanzania, madudu ya elimu yafichuka bungeni. Yaani kwenye sekta ya elimu kuna madudu sasa yamefichuka bungeni. Kwamba bajeti yashuka kwa asilimia 4.2, utekelezaji wa mwaka uliopita haukufika hata nusu. Chuo chatengewa fedha lakini haijawahi kufikia kwa miaka 10. Deni la walimu kufika trilioni 1.6, vitabu vyenye makosa vya wachefua wabunge. Naam, hiyo ni habari ya mambo ya wabunge kidogo na sekta ya elimu. Wabunge wameifungukia sekta ya elimu naweza kusema. Pia gharama za maisha kupanda, ipo habari hapa, gharama za maisha za tesa familia, kwamba ya hali kwa sasa hivi ya kiuchumi kwa kila mtu hali ya kiuchumi imeyumba. Nisisemee nafsi ya wengine, nisemee nafsi ya mazingira, nisemee mazingira yanayotokea, niseme kwamba kumekuwa kuna vilio kwamba gharama za maisha zimekuwa kubwa, maisha yamekuwa magumu sana. Na gazeti letu la Mtanzania hapa wametupa mchanganuo kuanzia asubuhi, kama unavyoona ndugu mtazamaji wangu hapo, kama unavyoona kwenye skrini yako hapo, asubuhi, mchana na jioni, kwamba asubuhi mtu anaweza kutumia shilingi 3950 kwa kununua kitafunio, yani kuweza kupata ile chai iliyokamilika ni 3950. Mchana design hapa akatuwekea picha ya unga ni shilingi 6300, yani kwamba ili uweze kupata ugali, jumla ya ugali ukamilike utagharamia shilingi 6300. Pia jioni umewekwa mchele, ambapo ni shilingi 2500. Na unaweza ukajipatia nakala yako ya Mtanzania ukaona huu mchanganuo na ukasoma zaidi. Pia Lowassa ailani kongamano kuzuiwa. Lowassa alaani kongamano kuzuiwa. Na hiyo ipo kurasa namba 5, unaweza ukaipitia pia ukaiona kwamba Ebola yalipuka Congo DRC, ipo ukurasa namba 21, ugonjwa wa Ebola. Unaweza pia ukaipitia napo ukaona imekuwaje.